Zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tukiwa katika darsa hili tutaisoma khutba ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoitoa kuwatolea masahaba kabla ya mwezi wa Ramadhani kuanza katika Ijumaa ya mwisho. Mtume alitoa khutba murwa kabisa, khutba nzito, khutba yenye maneno makubwa, khutba iliyojaa ufasaha wa lugha, lakini maneno yake hali kadhalika ni mazito pindi yanapozingatiwa. Leo tunataka kushirikiana na nyinyi ndugu zetu ili mpate kuifahamu khutba hii, iwe ni sehemu katika maandalizi unapokuja mwezi wa Ramadhani ukaingia, nini kinachotakiwa kufanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashamaliza kueleza yepi yanayotakiwa kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. An amiri lmuminina alayhi wa ala auladihi salam qala inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama khatabana dhata yaumin faqala. Sasa Ali bin Abi Talib mwenyewe anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutolea khutba akasema maneno haya ambayo tutakayoyataja hapa. Mtume anasema ayuhannas, enyi watu. Tabaan hapa ni baada ya salamu na mukaddima ushapita, yalochukuliwa ni maneno ya khutba tu yenyewe. Ayuhannas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, hakika unawaijilia nyie mwezi wa Mwenyezi Mungu, bilbaraka, ukiwa ndani yake una baraka, warahma, na rehma nyingi, walmaghfira, na msamaha. Mtume anasema mwezi huu, mwezi wa Mwenyezi Mungu unawaijia ukiwa na hayo mambo makubwa matatu, una baraka nyingi ndani yake, una rehma nyingi ndani yake, na una maghfira ndani yake. Shahrun, huu ni mwezi, huwa indallahi, ambao ni mbele ya Mwenyezi Mungu mwezi huu, afdalu shuhur, ni bora kuliko miezi yote. Wa ayamuhu afdalul ayyam, na siku zake huu mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko siku nyingine zozote. Walayalihi, na nyusiku, ule usiku mmoja, nyusiku zikiwa nyingi, nyusiku zake mwezi wa Ramadhani afdalul layali, ni bora kuliko nyusiku nyingine za miezi mingine yoyote. Wa saatuhu afdalu saat, na saa za mwezi wa Ramadhani saa zake ni bora kuliko saa nyingine zozote. Kisha anasema huwa shahrun duitum fihi ila dhiyafatillah, huu ni mwezi ambao nyie masahaba wakati huo, sasa sisi tumekuja baada ya masahaba, nyie mmeitwa, mmealikwa kufanywa kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia sisi tumefanywa kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu, tumealikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu. Wajuiltum fihi min ahli karamatillah, na mmefanywa nyie ndani ya mwezi huu muwe ni watu mlopata karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani mlokirimiwa, mloheshimiwa, mlopewa hadhi na enzi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kusema anfasukum fihi tasbih, kupumua kwenu nyie kila mnapopumua ndani ya mwezi wa Ramadhani, kule kuvuta kwenu pumzi ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na kufanya tasbih. Yani wewe ukipumua umevuta pumzi ukazitoa ni sawasawa umesema subhanallah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanaumukum fihi ibada, na kulala kwenu nyie ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na mtu anayefanya ibada. Wa amalukum fihi maqbul, na ibada zenu mnazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa ni zenye kukubaliwa. Wa duaukum fihi mustajab, na dua zenu nyie mnazoziomba ndani ya mwezi wa Ramadhani, dua zenu huwa ni mustajab, huwa ni zenye kujibiwa, zenye kukubaliwa zikajibiwa. Fasalullaha rabbakum, basi muombeni Allah mola wenu, biniyatin sadiqa, kwa nia za kweli kabisa, wa qulubin tahira, na nyoyo zilizokuwa safi. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa nia hizo na nyoyo hizo, an yuwaffiqakum lisiyamihi, ili awape taufiki, awajalie muwe ni wenye kufunga mwezi wa Ramadhani sawasawa, wa tilawati kitabihi, na ili awajalie muwe ni wenye kuweza kukisoma kitabu chake sawasawa. Fa inna shaqiya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kusema, hakika mtu muovu kabisa, man hurima ghufranullahi fi hadha ash-shahr al-azim. Mtu muovu kabisa ni yule ambaye atakayekosa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu adhim, mwezi huu mtukufu. Kisha Mtume anaendelea kusema, wadhkuru bijuikum wa atashikum fihi jua yaumil qiyama wa atasha, kumbukeni mtapata kiu na njaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini njaa ya mwezi wa Ramadhani na kiu ya mwezi wa Ramadhani iwakumbushe kiu na njaa ya siku ya Kiyama. Kumbukeni hivyo. Kwa hiyo muwe na subira, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku nzito zaidi kuliko hizi siku za mwezi wa Ramadhani. Njaa yake na kiu chake ya Kiyama ni kubwa zaidi. Kisha Mtume anasema, watasaddaqu ala fuqaraikum, toeni sadaka muwapatie mafakiri wenu, wa masakinikum, na muwapatie maskini wenu. Toeni sadaka muwapatie mafakiri na maskini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wawaqiru kibarakum, waheshimuni watu wazima wenu, waheshimuni wakubwa zenu. Warhamu sigharakum, na muwaonee huruma wadogo zenu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waswilu arhamakum, na ungeni udugu, wasilianeni na ndugu zenu, jamaa zenu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wahfadhu alsinatakum, chungeni ndimi zenu, msiseme maneno yasiokuwa ya sawasawa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waghadhu amma la yahillu nadharu ilayhi absarukum, yafumbeni macho yenu, msitazame yale ambayo macho yenu hayaruhusiwi kuyatazama. Watubu ilayhi min dhunubikum, tubieni kwa Mwenyezi Mungu dhambi zenu. Warfa'u ilayhi aydiyakum biddua fi awqati salawatikum, nyanyueni mikono yenu wakati mnapokuwa mnaswali kwenye kunut, nyanyueni mikono yenu mumuombe Mwenyezi Mungu dua zenu katika kunuti ndani ya swala zenu. Fa innaha afdalu saat, kwa sababu hizo nyakati mtakazokuwa mkiswali nyie na kumwomba Mwenyezi Mungu ndani ya swala hizo ni nyakati bora. Yandhuru Allahu azza wa jalla fiha birahmati ila ibadihi, Mwenyezi Mungu huwatazama waja wake katika nyakati hizo wanazomuomba wakiwa kwenye kunut za swala zao mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu huwatazama kwa jicho la huruma. Yujibuhum idha najuhu, Mwenyezi Mungu huwajibu pindi wanapomnong'oneza zile dua zao. Wayulabihim, na Mwenyezi Mungu huwajibu dua zao idha naduhu, pindi wanapomuomba dua zao. Wayastajibu lahum idha daauhu, na Mwenyezi Mungu huwakubalia maombi yao pindi wanapomuomba. Mtume anaendelea kusema, ayuha nnas, enyi watu.